Karibu katika makala hii ya Malkia Elizabeth wa Pili. Malkia Elizabeth amefariki dunia hapo jana akiwa na umri wa miaka 96. Malkia Elizabeth wa Pili aliyehudumu muda mrefu zaidi nchini Uingereza akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Edita Chwaligo.
Familia yake ilikusanyika katika jumba lake la Ascot baada ya wasiwasi kuongezeka juu ya afya yake mapema Alhamis.
Malkia alishika kiti cha ufalme mnamo mwaka 1952 na alishuhudia mabadiliko makubwa ya kijamii.
Kutokana na kifo chake, mwanawe wa kwanza Charles, mwanamfalme wa zamani Wales, ataongoza nchi kwa maombolezo kama mfalme mpya na mkuu wa nchi kwa milki 14 za Jumuiya ya Madola.
Katika taarifa yake, mfalme alisema, kifo cha mama yangu mpendwa Malkia ni wakati wa huzuni kubwa kwangu na wanafamilia wote.
Tunaomboleza sana kifo cha Malkia mpendwa, mama na anayependwa sana. Najua kumpoteza ni jambo linalosikika sana kote nchini, milki na Jumuiya ya Madola na kwa watu wengi duniani kote.
Alisema katika kipindi cha maombolezo na mabadiliko, yeye na familia yake watafarijiwa na kudumishwa na ufahamu wetu wa heshima na mapenzi ya kina ambayo Malkia alipewa sana.
Katika taarifa ya jumba la Buckingham alisema Malkia alikufa kwa amani huko Balmoral mchana huu.
Mfalme wa Malkia Consort watasalia Balmoral jioni hii na watarejea London kesho.
Watoto wote wa Malkia walisafiri hadi Balmoral baada ya madaktari kumweka Malkia chini ya uangalizi wa matibabu.
Mjukuu wake Prince William pia yuko hapo pamoja na kaka yake Prince Harry wako njiani.
Muda wa Malkia Elizabeth wa Pili kama mkuu wa nchi ulihusisha ukali na baada ya vita mabadiliko kutokana na himaya hadi Jumuiya ya Madola, mwisho wa vita baridi na kuingia kwa Uingereza na kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya.
Utawala wake ulihusisha mawaziri wakuu 15 kuanzia na Winston Churchill aliyezaliwa mwaka 1874 na akiwemo Liz Truss aliyezaliwa miaka 101 baadaye mwaka wa 1975 na kuteuliwa na malkia mapema wiki hii.
Alifanya kikao cha kila wiki na waziri mkuu wake katika kipindi chote cha utawala wake.
Katika jumba la Buckingham huko London, umati wa watu waliokuwa wakisubiri taarifa kuhusu hali ya malkia walianza kulia waliposikia kifo chake. Bendera ya muungano juu ya kasri ilishushwa hadi nusu mlingoti saa 12:30 kwa saa za huko.
Malkia alizaliwa Elizabeth Alexandra Mary Windsor huko Mayfair, London tarehe 21 Aprili 1926.
Wachache walitabiri kwamba angekuwa malkia, lakini mnamo Disemba 1936 mjomba wake Edward wa nane alijiondoa kwenye kiti cha ufalme na kuolewa na Marekani aliyetarakiana mara mbili aliitwa Wallis Simpson.
Baba wa Elizabeth alikuwa Mfalme George wa Sita na alikuwa na umri wa miaka 10 Lilibet kama ilivyojulikana katika familia aliyokuwa mrithi wa kiti cha ufalme.
Katika muda wa miaka mitatu, Uingereza ilikuwa katika vita na Ujerumani ya Nazi. Elizabeth na dada yake mdogo Princess Margaret walitumia muda mwingi wa vita katika jumba la Windsor Castle baada ya wazazi wao kukataa mapendekezo ya kuhamishwa hadi Kanada.
Baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Elizabeth alitumia muda wa miezi 5 na huduma ya usaidizi wa jeshi la kujifunza ufundi wa msingi wa ufundi wa magari na ustadi wa kuendesha.
Kupitia vita, alibadilishana barua na binamu yake watatu Philip, mkuu wa Ugiriki, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wanamaji la kifalme. Mapenzi yao yalistawi na wenzi hao walifunga ndoa huko Westminster Abbey mnamo 20 Novemba 1947 na mkuu huyo akichukua jina la Duke wa Edinburgh.
Mwana wao wa kwanza Charles alizaliwa mwaka 1948 akifuatiwa na Princess Anne mwaka 1950, Prince Andrew mwaka 1960 na Prince Edward mwaka 1964. Kati wao waliwapa wazazi wao wajukuu 8 na vitukuu 12.
Princess Elizabeth alikuwa nchini Kenya mwaka 1952 akiwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa wakati Philip alipotangaza habari kwamba baba yake amefariki. Mara moja alirudi London kama malkia mpya.
Elizabeth alitawazwa huko Westminster Abbey Mnamo tarehe 2 Juni 1953 akiwa na umri wa miaka 27, mbele ya watazamaji wa rekodi ya wakati huo TV iliyokadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 20.
Miongo iliyofuata ingeona mabadiliko makubwa, mwisho wa miliki ya Uingereza ng'ambo na miaka 1960 ikifagia kanuni za kijamii huko nyumbani.
Elizabeth alirekebisha utawala wa kifalme kwa enzi hiyo isiyo na upendeleo, akishirikiana na umma kupitia matembezi, ziara ya kifalme na kuhudhuria hafla za umma. Ahadi yake kwa Jumuiya ya Madola ilikuwa ya kudumu. Alitembelea kila nchi na Jumuiya ya Madola angalau mara moja.
Lakini kulikuwa na vipindi vya maumivu ya kibinafsi na ya umma. Na mwaka 1992 ulikuwa ni mwaka wa majanga, yaani Annus Horribilis kwa Malkia. Moto uliharibu Windsor Castle, makazi ya kibinafsi na ikulu ya kazi, na ndoa tatu za watoto wake zilivunjika.
Baada ya kifo cha Diana Princess wa Wales katika ajali ya gari huko Paris mnamo 1997, Malkia alikosolewa kwa kuonekana kusita kutoa majibu hadharani.
Kulikuwa na maswali juu ya umuhimu wa ufalme katika jamii ya kisasa.
Akiwa binti mfalme mwenye umri wa miaka 21, Elizabeth alikuwa ameapa kujitolea maisha yake katika kuhudumu.
Akitafakari juu ya maneno hayo miongo kadhaa baadaye, wakati wa Jubilee yake ya fedha mwaka 1977, alisema, ingawa kiapo hicho kiliwekwa katika siku zangu za mwanzo nilipokuwa mdogo kufanya maamuzi, sijutii wala sibatilishi hata neno moja.
Ahadi hiyo hiyo ya kuhudumu ilitolewa miaka 45 baadaye katika barua ya shukrani kwa taifa wikiendi ya Jubilee yake ya Platinum mwezi Juni.
Hatua hiyo muhimu iliadhimishwa kwa mchanganyiko wa sherehe za serikali na tamasha la kupendeza la mambo yote ya Uingereza pamoja na sherehe za barabarani.
Ingawa afya ya Malkia ilimzuia kutoka kwa hafla kadhaa, alisema, "Moyo wangu umekuwa nanyi nyote."
Kwa muda mfupi alikutana na shangwe kutoka kwa umati mkubwa wa watu kwenye mall. Alijumuika na vizazi vitatu vya familia yake kwenye roshan ya jumba la Buckingham kwa tamati ya shindano.
Mfalme Charles mwenye umri wa miaka 73 anakuwa mkuu wa nchi katika maeneo 14 ya Jumuiya ya Madola.
Yeye na mkewe Camilla wako Balmoral pamoja na kaka zake binti mfalme Anne na wakuu Andrew na Edward.
Wameandamana na mke wa Edward Sophie pamoja na wanafalme William na Harry.
Mke wa William, Catherine, alibaki Windsor na watoto wao George, Charlotte na Louis, kwani imekuwa siku yao ya kwanza katika shule mpya.
Shughuli rasmi zitaahirishwa na bendera za muungano zitapeperushwa nusu mlingoti kwenye makazi ya kifalme, majengo ya serikali, katika vikosi vya wanajeshi na vituo vya Uingereza ng'ambo.
Viongozi wa kigeni wametoa heshima kwa Malkia, huku Rais wa Marekani Joe Biden akikumbuka jinsi alivyosimama kwa mshikamano na Marekani katika siku zao za giza baada ya shambulio la kigaidi la 9/11.
Kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, alikuwa malkia mwenye moyo na urafiki wa Ufaransa.
Kwa Justin Trudeau, waziri mkuu wa Canada, Malkia alikuwa mara kwa mara katika maisha ya Wanakanada na mmoja wa watu wake anaowapenda zaidi duniani. Mungu ampumzishe mahala pema peponi Malkia Elizabeth wa pili. Hii ni Uhondo TV. Tumetazama safari yake katika maisha yake ya umalikia na hadi kifo chake. Endelea kwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Edita Choligo. Asante kwa BBC Swahili. Kwa BBC.